Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo nataka tujifunze. Leo nataka nikufundishe maandiko baadhi ambayo yamebadili maisha yangu mpaka hapa nilipo. Katika safari ya kumtumikia Mungu lazima uwe na msimamo katika baadhi ya maandiko ambayo yataweza kuongoza maisha yako na kukukaribisha zaidi kwa Mungu. Sasa unapoyajua, ukayasimamia, ukayaamini, ukajitabilia, mambo yataanza kubadilika kwenye maisha yako. Na katika kujitabilia yale maandiko lazima utembee kwa kuamini, lakini pia kwa kuhakikisha mazingira nyuma ya yale maandiko yako vizuri, kwamba utakatifu unauzingatia, neno unalisoma, unaomba, unajitenga na mawazo mabaya, watu wasio sahihi, vitu visivyo sahihi, lakini pia unahakikisha Mungu unampa kipaumbele. Sasa maandiko haya yatumie kama msingi wa maisha yako. Mimi nakupa uhakika utamwona Bwana na Bwana atafanya mambo makubwa. Yafanye kama chakula chako cha kila siku, yasimamie, yatakulinda, yatakutetea. Ndio maana kwenye Zaburi 119 mstari wa 105 anakuambia maneno ya Mungu tuyafanye kama taa ya miguu yetu. Sasa neno la kwanza ni Zaburi 82:6 au Yohana 10:34. Maandiko anasema, mimi ninasema ndinyi miungu na wana wa Mungu aliye juu nyote pia. Kwa hiyo unaona ile neno ukiwa unalisimamia na unajitamkia utaanza kuona mambo makubwa. Kwa sababu gani? Hili neno linakuhitaji kukupa taarifa kwamba wewe ni miungu, yani wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hiyo tuseme zile tabia za kimungu na wewe unazo ndani yako. Kwa hiyo unapoliamini ukazidi kusema na mimi ni miungu, na mimi ni Mungu, na mimi ni mwana wa Mungu, unajitabilia, unajitamkia ili neno unalisimamia, unaliamini, utaanza kuona mambo makubwa. Miungu itaanza kukukimbia, wachawi wataanza kukukimbia. Ni kama vile Nebukadreza na wale wachawi walivyosema, hakika Daniel ana miungu watakatifu. Kwa hiyo wewe unakuwa ni kama wenyewe mnakuwa mfano wa miungu lakini watakatifu unapokuwa unamwamini Mungu wa mbinguni. Lakini neno la pili ni Zaburi 104 mstari wa 4. Maandiko yanasema huwafanya malaika zake kuwa pepo na watumishi wake kuwa moto wa miali. Kwa hiyo anza kuamini kwamba wewe una nguvu na ni mwali wa moto. Unapoliamini hilo jambo utaweza kuliona kwenye maisha yako, kwa sababu Roho Mtakatifu ni moto, Mungu ni moto. Soma kitabu cha Waebrania 12:29. Kwa na wewe unapokuwa umemwamini Mungu wa mbinguni, wewe amini unageuzwa moto. Lakini neno la tatu ni kutoka Zaburi 105 mstari wa 4, maandiko anasema, au ukisoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza 16:11 au Zaburi 27 mstari wa 8, maandiko anasema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Tunachohitaji hapa duniani, kwanza tunamtaka Bwana Mungu mwenyewe tunamhitaji tunapompokea Yesu Kristo, lakini pia tunataka nguvu zake, na maana tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu tuweze kutembea nayo ili tuweze kushinda. Lakini pia tunahitaji uso wake uwe upande wetu siku zote, ikiwa na maana gani? Uwepo wake. Sasa uwepo wa Mungu kwenye maisha yako unaweza kuugundua either physically au internally. Nikiwa na maana gani? Kwa nje au kwa ndani. Sasa kwa ndani ni pale ambapo unashangaa kuna mabadiliko ya kimwili ndani yako. Unapoomba unasikia kuna mabadiliko ndani yako, moto unawaka, unanena kwa lugha, unasikia ubaridi, unasikia. Kwa hiyo kuna ishara nyingi Roho Mtakatifu atakuwa anakuonesha unapokuwa na Roho Mtakatifu ndani yako. Lakini pia kwa nje ni Roho Mtakatifu anakupa hekima, akili, ufahamu na nguvu za kuweza kupiga hatua, za kuweza kumtangaza Kristo, za kuweza kueneza Injili, za kuweza kupiga hatua na kuvusha mazingira fulani kutoka sehemu fulani, au kuvusha Injili, au kufanya kitu fulani na kikaleta matokeo kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Neno la nne ni Yeremia 33:3. Maandiko yanasema niite nami nitakuitikia, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Kwa hiyo Lazima ujifunze kumuita Mungu akuitikie. Jifunze kumwamini Mungu atakuitikia. Jifunze kumtafuta Mungu na kuwa karibu naye. Unapoamka asubuhi, mwambie Roho Mtakatifu, nakupenda, nahitaji uniongoze, nahitaji unifundishe, nahitaji unielekeze. Wewe ndo msaada pekee, wewe ndo mama yangu, ndo baba yangu, ndo kaka yangu, ndo kiongozi wangu, ndo msaada wangu, ndo unabii wangu, ndo kila kitu. Kwa unapoweka tumaini kwa Roho Mtakatifu, basi Roho Mtakatifu anafurahi, kwa hiyo anaanza kukusaidia. Lakini neno la tano ni Mathayo 7:7 linasema, omba utapata, tafuta utapata, omba utapewa, tafuta utapata, bisha utafunguliwa. Hili ni neno ambalo linakupa maelekezo. Kwa nini? Ukiendelea mstari unaofuata wa 8 unaona na wa 9 na kuendelea, unashangaa Mungu mwenyewe anakuambia hakuna mwana atamwomba baba yake samaki ampe nyoka, amwombe mkate ampe jiwe, au amwombe yai ampe nge. Hii inatufundisha kwamba Mungu anatupa kile ambacho tumemwomba. Kwa hiyo unapokuwa unaomba usiogope, omba kile unachokihitaji. Cha msingi zingatia mapenzi ya Mungu. Lakini neno la sita ni Yohana 14:12. Maandiko anasema yeyote atakayemwamini Yesu Kristo, kazi azifanyazo na yeye atafanya na kubwa zaidi, kwa sababu Yesu Kristo ameenda kwa Baba. Kwa hiyo tunapomwamini Kristo, ina maana zile kazi alizozifanya tunaweza kuzifanya, kwa sababu Roho Mtakatifu yule yule aliyemfufua Yesu Kristo, aliyemfufua Lazaro, Yesu Kristo yule yule aliyemwongoza Bwana Yesu kutenda kazi zote, na sisi ndo huyo huyo ambaye tumeachiwa Roho wa Kristo, Roho wa Baba, Roho Mtakatifu. Lakini kuna neno la saba ni Marko 11:23 hadi 24. Maandiko anasema tukiamini hatutofanya ishu ya mtini tu, bali tutaweza kuhamisha milima. Kwa hiyo unapoamini unaweza kuhamisha milima, na nakwambia kwamba ukiomba na ukaamini yale maombi kwamba umepokea, yale yatakuwa ya kwako. Lakini pia na neno la mwisho la 8 ni Mathayo 21:21 mpaka 22, ambalo linakuhitaji wewe ujue vile vile kwamba ukiamini hakika utaona utukufu wa Mungu. Ukiamini unaweza kufanya mambo makubwa, hata kuhamisha milima, hata kuhamisha mito, hata kuhamisha matatizo makubwa, hata kufanya mambo makubwa. Na ukiomba na ukiwa na imani utaona matokeo. Wengi leo duniani ni Wakristo, hawana matokeo. Shetani anazidi kuwatesa, wanahisi kama inawezekana, lakini haiwezekani kwenye maisha yao. Kwa nini? Kwa sababu tunaomba alafu baadaye tunajiuliza maswali, hivi kweli inawezekana? Hivi kweli hili jambo litawezekana? Huu ugonjwa utaondoka? Hili tatizo litaondoka? Ndoa yangu itatengamaa kweli? Mbona imeshaharibika hivi? Hivi kazi nitapata? Mbona nimezunguka sana? Kwa hiyo maswali yanakuwa mengi kuliko uwezekano, lakini pia kuliko kumwamini Mungu kwamba yeye yuko juu ya kila kitu. Kumbuka Mungu ni muumba mbingu na nchi. Ndio maana akatutaarifa, akatuambia fedha na dhahabu ni mali yake. Ukisoma Hagai 2, Hagai sura ya 2 mstari wa 6 mpaka wa 9. Lakini pia ametuonya na ametuambia, Yesu Kristo mwenyewe ametuonya na ametuambia kwamba sisi tunapomwamini hakuna kwake linaloshindikana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Nawapenda. God bless you. Be a shining star in Jesus' name. Shalom.